Yote haya Hitler anayafanya ni kwa ajili ya kuwanyima wasije wakafikiria kutoroka, ila wanaume bado wakamjaribu Hitler kwa kupangua maulinzi yote haya na kufanikiwa kutoroka kwa kumwacha mdomo wazi dikteta huyu wa Nazi. Sasa tuangalie wazo la kutoroka lilivyozaliwa. Wazo la kutoroka katika kambi ya Stalag Luft 3 lilikuwa vichwani mwa wafungwa wote kambini humo kutokana na kuona roho zao ziko rehani muda wowote zinaweza kutolewa na mwanadamu mwenye roho katili zaidi, Hitler. Ila kilichokuwa kikiwakwamisha wafungwa hawa wa kivita kuthubutu kutoroka ni kukosa kiongozi ambaye anaweza kuwaongoza. Siku zote kukikosekana kiongozi bora, basi mambo hayawezi kwenda vizuri na mwisho wa siku kufeli. Kiongozi aliyekuwa akisubiriwa hapa kwenda kumshangaza Hitler alikuwa ni Roger Bushell, raia wa Uingereza kutoka kikosi cha anga mwenye cheo cha squadron leader, yani ambacho ni sawa na cheo cha umeja. Roger Bushell kwanza ana sifa ya kuwa kiongozi mzuri katika jeshi la anga nchini Uingereza. Pili, ni mwanajeshi mwenye uzoefu wa kuandaa mipango ya kutoroka kwa kujaribu kuwaongoza wenzie kwenye utorokaji mara mbili katika kambi zingine za wafungwa wa kivita nchini Ujerumani. Roger Bushell ni mfungwa wa kivita wa mwanzo kabisa kushikiliwa na Ujerumani baada ya kuzuka kwa vita kuu ya pili ya dunia mwaka 1939. Roger Bushell aliongoza kikosi cha anga kupambana na jeshi la Ujerumani. Mwezi Mei mwaka 1940, akiwa kwenye ndege yake ya kijeshi akiongoza ndege zingine kupambana na majeshi ya Ujerumani, alidunguliwa na ndege yake kuanguka chini na kuwahiwa kukamatwa kabla hajatoroka, na ndio ukawa mwanzo wake wa kuwa mfungwa wa kivita. Bushell alipelekwa kwenye kambi ya Dulag Luft iliyoko jijini Frankfurt, na mwezi Juni mwaka 1941 aliongoza wafungwa wenzie kutoroka kwa kuchimba mashimo ili watokee upande wa pili, na kweli walijitahidi kufika mbali, akiwemo yeye mwenyewe. Roger Bushell alifika mpaka mpakani mwa Uswizi ili awe huru sasa, lakini kwa bahati mbaya akakamatwa na wanajeshi wa Nazi waliokuwa mpakani hapo baada ya kutaarifiwa kuwa kuna afisa mmoja wa jeshi la Uingereza ametoroka. Ndoto zake za kutoroka zikaishia hapo na kurudishwa kambini Dulag na kukuta wenzie 17 waliotoroka wote nao wamekamatwa, na kwa pamoja wakahamishiwa kambi nyingine ya wafungwa wa kivita iitwayo Dulag Luft 1. Hakukaa sana kambini hapo, alitakiwa kuhamishiwa kupelekwa kambi ya Oflag 6B, na wakati wakisafirishwa kwa treni kupelekwa huko, yeye na wenzake wakafanikiwa kutoroka kwenye treni waliokuwa wanasafirishwa kwa kuwaongoza wenzie namna ya kuwatoroka walinzi wa Nazi. Walifanikiwa kutoroka kwenye treni wafungwa wa kivita 6, ila wawili tu ndio walifanikiwa kuvuka mipaka ya Ujerumani, akiwemo Bushell, na kuona ndoto zake za kuwa huru zimetimia kwa kufika nchini Cheki wakitafuta namna sasa ya kusafiri kwenda Uingereza. Bushell na mwenzake Zafuk walifanikiwa wote kufika nchini Cheki na waliishi kwenye nyumba moja ya siri huku wakipanga mipango kama ya kughushi pasipoti ili waweze kusafiri kurudi nyumbani, maana kipindi hicho taifa la Cheki lilikuwa tayari chini ya Ujerumani baada ya kuchukuliwa kwenye ile operesheni ya Hitler ya kujiongezea mipaka barani Ulaya kwa kuvamia nchi zingine barani humo. Kwa hiyo Cheki nako hakukuwa sehemu salama sana pa kujionyesha wazi kwa sababu iko chini ya Nazi. Na sasa wakati wako kwenye maandalizi ya mwisho ili kuweza kusafiri, kwa bahati mbaya kukatokea mauaji ya kiongozi mkubwa wa Nazi nchini Cheki aliyekuwa anafahamika kwa jina la Reinhard Heydrich mwaka 1942. Hitler alikasirika sana kuuawa kwa jemedari wake wa kuaminika, na sasa akaagiza msako hatari kutafuta wale wote waliohusika na mauaji ya jemedari huyo, na wakina Bushell nao kwenye nyumba ya siri waliokuwa wamejificha wakafokonyolewa huko na kisha kukamatwa. Baada ya kuhojiwa sana, wakajulikana ni wale wafungwa waliotoroka kwenye treni jijini Hanover nchini Ujerumani na kubidi warudishwe. Na safari hii Bushell alipitia mateso tofauti, na mara ya kwanza alirudishwa kambini bila kuguswa.
Pia Bushell alishuhudia roho mbaya ya Nazi nchini Cheki wakati wa kutafuta hao waliomuua jemedari wa Nazi, na chuki dhidi ya Nazi ikaongezeka, maana katika operesheni hii ya kuwasaka hao wauaji watu wengi walipoteza maisha na kuteseka sana bila kujalisha walihusika ama hawakuhusika. Roger Bushell baada ya mateso nchini Cheki alirudishwa nchini Ujerumani na kupelekwa kwenye kambi nyingine iitwayo Stalag Luft 3, na ndiyo akaenda kuongoza utorokaji wa tatu ambao ukawa mkubwa kuwahi kutokea katika utawala wa Nazi na kwenye makambi ya wafungwa wa kivita duniani. Bushell naweza kusema alikuwa na akili nyingi sana za kupanga mipango ya utorokaji, ila gundu ndiyo ilikuwa tatizo kwake, na litadhihirika hili kwenye utorokaji huu mkubwa anaenda kuongoza kwa kumkasirisha maradufu Hitler, na akiangalia rekodi zake anakuta yeye ndiye aliongoza utorokaji miaka miwili nyuma. Bushell anaingia kambini Stalag Luft 3 mwezi Oktoba mwaka 1942, huku mkuu wake wa kambi Friedrich Wilhelm von Lindova von Lindau akiambiwa kuwa naye makini sana huyu mwanajeshi, ila mkuu wa kambi hakuwa na wasiwasi kwa sababu aliuamini ulinzi mkali wa kambi hiyo. Moja kwa moja Bushell alipelekwa kwenye kampaundi ya kati kuanzia maisha yake mapya kambini humo, huku kichwani akiwa na wazo la kutoroka toka anaingia kambini humo bila kujalisha mateso aliyopitia kutoka kwa wanajeshi wa Nazi nchini Cheki. Bushell alikuwa mtiifu huku akisoma vizuri mazingira ya kambini kwake kwa kuangalia maulinzi yote na ratiba zote za kila siku kambini humo, na vyote hivyo alivifanya peke yake bila kumshirikisha mtu, huku akiona walinzi wa Nazi wakiwa wanamfuatilia kwa ukaribu na kuwachora tu, akijifanya amekubaliana na maisha ya ufungwa kwa kutofikiria kutoroka. Basi mwezi Machi mwaka 1943 kampaundi ya kaskazini ikawa imekwisha kwa kufunguliwa tarehe 29 mwezi Machi mwaka huo 1943, na Bushell akawa mmojawapo wa wafungwa raia wa Uingereza na Jumuiya ya Madola kuhamishiwa kwenye kampaundi hiyo. Wakati wamehamia kwenye kampaundi mpya, kulikuwa na wafungwa wa kigeni wengi katika kampaundi hiyo waliotoka kwenye makambi mengine na waliokamatwa kuwa wafungwa wapya wa kivita. Na kwa mara ya kwanza Bushell anasikia wanajeshi wenzie wakiongelea suala la kutoroka, tofauti na alivyokuwa kampaundi ya kati. Hakuwahi kusikia kabisa majadiliano ya namna hiyo ya kutaka kutoroka. Bushell alikuwa mpole na jamaa aliyeleta mjadala huo alikuwa ni Jimmy Buckley, kwa kuwataka wenzie wamuunge kuandaa mipango ya kutoroka, na hazikupita siku nyingi kabla ya Jimmy kuungwa mkono na wanajeshi wenzie, alihamishiwa katika kambi ya Stalag Luft 3 kwa kupelekwa kambi nyingine ya wafungwa wa kivita. Kiongozi Jimmy Buckley aliyeleta wazo la kuwa tayari kuwaongoza wenzie hayuko tena, na kila mfungwa wa kivita sasa katika kampaundi ya kaskazini akawa mpole bila kujishughulisha na mipango ya utorokaji. Na ndiyo sasa Bushell akaona ni muda sahihi wa yeye kuongoza hilo jopo la wanajeshi kutaka kutoroka. Bushell alichokifanya ni kuitisha mkutano kwenye kampaundi yao kwa kuwaambia anataka kuendeleza alichokifanya Jimmy, na aliwastua watu wengi kuwa ataweza kweli huyu, asije naye akashangaa amehamishwa kambini hapo. Bushell alianza kwanza kuwahadithia stori yake toka anakuwa mfungwa wa kivita kwa mara ya kwanza, na stori iliwaingia vilivyo wanajeshi wenzie kuona jamaa na uthubutu mkubwa sana, na baada ya kumaliza kuwahadithia basi akaanza kuwajaza sumu ili kuwatoa uoga kwa jambo lolote watakalokwenda kulifanya. Uoga ndani ya kambi ya Stalag Luft 3 ulikuwa mkubwa kuliko kambi zingine kwa sababu ya ulinzi wake, na kila siku mara tatu wakati wa chakula lazima spika ziongee kuwakumbusha wafungwa wa kivita kuwa wasijaribu kutoroka, kwani humo hapatorokeki na atakayethubutu basi itakula kwake. Zote hizo ni njia za utawala wa Nazi kuwaharibu kisaikolojia wafungwa wa kivita. Bushell ana maneno ya ushawishi sana na ambayo yanakuondolea ile hofu yote na kujiona umezaliwa upya, huku ukijilaumu huo ujasiri ulikuwa wapi siku zote mwilini mwako. Na kwa pamoja wafungwa wote wa kivita wakakubali kumuunga mkono na kusubiri mchoro wake utakaowawezesha kutoroka kwa kupangua maulinzi yote ndani ya kambi hiyo.
Hapa Bushell alihitajika kusugua sana kichwa, maana aliwaeleza wafungwa wenzie kuwa anataka angalau watoroke wafungwa 200 na si mchezo, kwa idadi hiyo ni wengi sana, lazima kuchorwe mchoro utakaokwenda shule, na Bushell alijidhatiti kwa hilo. Zikapita siku kadhaa, Bushell akaitisha mkutano mwingine ambao ulikuwa na dhumuni la kuwapa picha ya mchoro mzima wa utorokaji utakavyoenda, maana toka anaingia kambini hapo alikuwa akisoma mazingira ya kambi kwa kutafuta namna watakavyoweza kutoroka pale atakapowasilisha wazo lake na kukubalika. Cha kwanza alielezea kuwa utorokaji utakuwa wa kuchimba mashimo, yani mahandaki, ili kuwaruhusu waweze kutoroka wengi, na kusisitiza kuwa hakuna njia nyingine rahisi inayoweza kuwatorosha wengi hivyo zaidi ya kuchimba mahandaki. Hapo alianza kuwachanganya wafungwa wenzie, maana haraka kila mfungwa alikumbuka maulinzi yaliyopo kambini hapo ambayo yamewekwa kwa nia kubwa ya kuzuia utorokaji wa njia za mahandaki. Alafu Bushell sasa anakuja na mchoro wa kutoroka kwa kutumia njia hiyo. Bushell alistuka kuwa wenzake wameanza kuogopa na kuwatoa hofu kuwa anajua vizuri changamoto zote za ulinzi na ameziandalia majawabu. Mahandaki hayo alielezea kuwa yatakuwa matatu, ikiwa na madhumuni kuwa endapo moja litagundulika maandalizi yake, basi mengine mawili yatatumika kuwatorosha. Bushell alisisitiza kuwa utorokaji nyingi zimefeli katika kambi mbalimbali kwa sababu ya kuwa na handaki moja, na pale linapogundulika hilo handaki, kazi ya utorokaji inakuwa imefeli. Na hiki akisemacho Bushell ni kweli kabisa, maana uandaji wa handaki unachukua muda mrefu, karibu miezi 6 mpaka mwaka, na kupelekea kugundulika kwa sababu ya huo muda mrefu unaotumika kuandaliwa. Ila ukiwa na mahandaki zaidi ya moja unakuwa na machaguo mengi zaidi endapo handaki moja litagundulika, na kama yote hayatagundulika basi itasaidia kutorosha wafungwa wengi kwa kugawana kimakundi kupita kwenye hayo mahandaki na kutoroka. Mahandaki hayo Bushell akayapa majina ya siri, yani codes name, watakayokuwa wakiyatumia kuyataja pale wanapowasiliana ili walinzi wa Nazi wasistuke. Na majina hayo ya siri yalikuwa ni Harry, Tom na Dicky, yani Harry, Tom na Dicky. Bushell akaongezea jina la kamati maalum ya utorokaji kwa wale wote watakaokuwa wamemuunga mkono kupanga naye mipango ya utorokaji kwa kurithi jina aliloanzisha Jimmy Bouquet wakati anatoa wazo la kutoroka katika kampaundi ya kaskazini kwa kuita kamati hiyo maalum jina la X, huku yeye mwongozaji wa utorokaji akijiita Big X. Cha pili, upatikanaji wa ramani, dira, taarifa ya hali ya vita inayoendelea huko nje na nguo za kawaida ambazo zitasaidia baada ya kutoroka. Lakini pia ramani ni kwa ajili ya kujua wanapoelekea wakishatoroka, na hapo kambini wasije kushangaa wanaangukia kwenye ardhi ya utawala wa Nazi. Bushell anatumia uzoefu wake wa kutoroka na alipokuwa akifeli kwa kutotaka tena itokee. Dira ni kwa ajili ya kujua mwelekeo wao wanakoelekea kwa kila hatua waendayo. Taarifa za hali ya vita zilikuwa ni muhimu pia kwa ajili ya kutoangukia eneo lenye vita pale watapokuwa wametoka kambini. Nguo za kiraia ni muhimu kwa ajili ya kuonekana wao ni raia wa kawaida, kuvua sare za wafungwa ambazo zitakuwa zikiwaonesha huko mitaani watakapokuwa wanapita, na pia operesheni ya kuanza kuwatafuta itapofanyika iwe ngumu kuwatambua kwa sababu wamevalia kiraia. Na hapa walijipanga kuvaa nguo za utamaduni wa Ujerumani kipindi watapokuwa wamefanikiwa kutoka. Upatikanaji wake wa nguo hizo, kwa mujibu wa Bushell, aliona njia rahisi ziko mbili. Ya kwanza ni kupitia shirika la Msalaba Mwekundu ambalo limeruhusiwa na utawala wa Nazi kuleta vitu humo ndani ya kambi, kuleta vitu kama vyakula, pombe, sigara, vifaa vya michezo na vingine, ingawa vinakaguliwa kabla ya kuingizwa ili kuepuka kuingiza magendo kambini hapo. Njia ya pili ni kuwahonga na kuwashawishi walinzi wa Nazi, wale ambao hawajanywa vizuri maji ya bendera ya Nazi, kuwasaidia kupata hivyo vitu, ila kutowahusisha au kuwaingiza kwenye mpango wao wa utorokaji, na maana itakuwa ni hatari kuharibu utorokaji wao. Sio wanajeshi wote walikuwa wakipenda yanayofanywa na Nazi, ila hawana jinsi. Kazi yao ya wanajeshi ni ya kupokea amri na kutohoji chochote, na ukizingatia anayetoa amri ni dikteta kabisa.
Utawezaje kufikiria kuhoji lolote? Sasa hawa ndiyo Bushell alikuwa akiwataka watumie bila wao kujijua. Lakini cha tatu, baada ya kutoroka hawataongozana kwa makundi zaidi ya watu watatu, ni wawili mpaka watatu tu ndio watakaoongozana pamoja kusaidiana njiani kuweza kuvuka mipaka ya Ujerumani na kuwa huru tena. Bushell aliangalia umbali kuwa wakishatoroka halafu wakaanza kuongozana kama makundi ya mbwa mwitu, basi itakuwa rahisi kwa wanajeshi wa Nazi ambao ni lazima wataanza kuwafuata kwa nyuma, wataweza kuwatambua wale ni wafungwa wao na watawakamata kirahisi. Ila wakiwa kwenye makundi ya watu wawili mpaka watatu, itawapa mtihani wanajeshi wa Nazi kuwakamata, na tena watakuwa wameshasambaratika na kila kundi kutafuta namna ya kukimbia nchini Ujerumani, na ndiyo itazidisha ugumu kwa upande wa walinzi wa Nazi kuwakamata. Mwishoni, Bushell akasisitiza kuwa hakutakuwa na utumiaji wowote wa silaha kama vile kwenda kuiba silaha kambini ili watoroke nazo kwa ajili ya kujilinda, kwa sababu wao ni wachache, wenzao ni wengi sana na wako kwenye ardhi yao. Wakianza kurushiana risasi huko njiani wanakotorokea, basi lazima itakula kwao kwa kuuliwa na kushtukiwa kwa sababu ya milio ya risasi. Bushell alichohitaji ni akili tu itumike mpaka wanavuka mipaka ya Ujerumani kwenda kuwa huru tena, na kila aliyekuwa anawasikiliza akaona ni bora kuungana na Bushell kujaribu bahati yao kuwa huru tena kuliko kukubali kuendelea kuwa mateka na kutojua kesho yako. Ndani ya kikao hichi kilikuwa na mfungwa mmoja wa kivita aitwaye Herbert Massey, ambaye ndani ya kambi ya Stalag Luft 3 ndiye alikuwa na cheo kikubwa kuliko wanajeshi wengine wote wa jeshi la anga la Uingereza. Herbert Massey alivutiwa pia na mchoro wa Bushell na kwa kutumia cheo chake akapitisha mipango ya utorokaji ianze mara moja kwa kutia baraka zake na kuwatakia mafanikio katika utorokaji wao, kwa sababu yeye hatahusika kwenye utorokaji. Herbert Massey alijitoa kwenye utorokaji kwa sababu ya majeruhi aliyokuwa ameyapata kwenye vita kuu ya pili ya dunia wakati anapambana na Wajerumani hadi kufikia kutekwa na kuwa mfungwa wa kivita, na hakuweza tena kutembea bila msaada wa gongo au fimbo, na kujiona atawachelewesha tu wenzie na kutofika mbali endapo akikomaa kutoroka. Mpaka hapo ukawa hakuna mjadala tena, ni utendaji tu kuanza mara moja, na huku wafungwa zaidi ya 600 waliunga mkono mchoro wa utorokaji kwa kujitoa kwa nguvu zao zote kuhakikisha wanafanikisha bila kujalisha wakina nani watafanikiwa kutoroka siku ya mwisho. Maana kwa hiyo idadi ni wengi sana, sio rahisi wote waweze kufanikiwa kutoroka, na hilo kila mmoja anakuwa analijua, huku akijipa moyo mahandaki yote matatu yataisha bila kushtukiwa na kuwarahisishia angalau kila handaki watoroke watu 200 na mwishowe wote kutoroka. Wakati Bushell na kamati yake X wanajipanga na mipango ya utorokaji, kumbe kuna Wayahudi wengine nao wanajipanga kutoroka kambini huko, ila katika kampaundi tofauti, na wao wenyewe walikuwa kwenye kampaundi ya mashariki. Hawa wa kampaundi ya mashariki walikuwa wakiandaa mipango ya utorokaji, walikuwa ni watatu tu ambao walijipanga kumwacha mdomo wazi Hitler, na watorokaji wa mashariki na watorokaji wa kaskazini hawajuani kama wote wako kwenye mpango wa kutoroka, kwa sababu wapo kwenye kampaundi tofauti na ni ngumu kupata muda wa kutosha kuweza kutaarifiana swala la kutoroka. Tuangalie kwa ufupi huu utorokaji wanajeshi watatu kutoka kampaundi ya mashariki, kwa sababu ndio unahesabika kama utorokaji wa kwanza katika kambi ya Stalag Luft 3 kabla ya kuja utorokaji mkubwa wa kina Bushell. Makala hii itaendelea. Makala hii imeandikwa na kutayarishwa na Comrade Sabur ambaye anapatikana Instagram kwa jina la Ijue Historia. Na habari njema kwa sasa tuna group la WhatsApp ambalo kwa gharama ya shilingi 3,000 tu kwa mwezi basi utaweza kupata makala kila siku katika group la WhatsApp. Kule kuna vitu vingi sana kwa sababu kuna makala zingine ambazo hatuwezi kuziweka YouTube. Kwa hiyo kwa makala nyingi kali zenye kufunza mambo mengi zaidi, karibu ujiunge katika group la WhatsApp kwa gharama ya shilingi 3,000 tu kwa mwezi, basi utaweza kupata makala nyingi na kali zaidi. Tutafute WhatsApp namba 0679959308, namba 0679959308. Karibuni sana.